Okay. Mzee wangu bwana, nisipokuuliza hili nitakuwa najikosea. Kuna uvumi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya waandishi wa habari pamoja na wasanii, especially wasanii wa muziki wa Singeli baada ya Pateni. Unafahamu Pateni?
Sipo sana kwenye singeli, kwa hiyo siwezi kudanganya kama nafahamu.
Msanii mpya wa Singeli anaitwa Pateni alienda kufanya mahojiano na akaulizwa swali, kwa sababu ni mdogo, akaulizwa swali la shule, akasema, akakataa kujibu ile swali la shule, wakapanikiana na waandishi wa habari wakamwambia kwamba ulikuja kufanya nini sasa kwenye interview kama hutaki kujibu? Akajibu, nilikuja kufanya interview. Kwa hiyo kukawa kuna conflict, wakasusiana interview. Wewe ni legend labda, unavyokuwa mtu maarufu, kuna baadhi ya maswali ambayo hutakiwi kujibu, si ndio? Lakini kuna baadhi ya maswali ambayo ni kwa ajili ya jamii. Kwa comment yako wewe, kijana hakutakiwa kujibu maswali baadhi ya maswali especially swala la shule, kwa sababu yeye bado mdogo na watu wanafahamu wanasoma.
Mimi kwanza mama, sijaiona hiyo interview. Sijaiona hiyo interview na kidogo nimekuwa mshamba wa kumjua huyo kijana. Kweli wakati ule wa maonyesho Sabasaba nilimwona kijana ambaye amezungukwa na watu Ya, zungukwa na watu na sasa sikupata fursa ya kuonana naye.
Matendo huyo.
Lakini upande wa pili wa sarafu, hebu mpe uhuru mtu wakati unapokwenda kumhoji. Kuna maswali ambayo anaweza akayajibu na kuna maswali ambayo hawezi kuyajibu, na haya mambo yako hata kwa wanasiasa, wanasiasa, viongozi wa dini, mawaziri na kadhalika. Kama wenzetu wa nchi za magharibi wana mchezo ule wa kusema no comment. Okay, nakuuliza hivi na hivi sasa no comment. No, na wakati huo inakuwa ile interview imeshaharibika, mtu ananyanyuka anaondoka. Sasa ningewashauri na nyinyi msisitize kwamba lile ambalo unataka kuuliza lazima ujibiwe.
Ndio.
Na ukisisitiza ina maana kwamba wewe tayari jibu unalo. Sasa unahitaji kutoka kwangu kitu gani?
Ndio.
Yeah.
Okay.
Na pia tuepuke swala la kumwaibisha mtu, si vizuri. Mkiona na udhaifu fulani, basi msigonge pale pale kwenye udhaifu, hapana.
Ndio.
Ukiona kwamba analihepa basi ni ushauri wangu tu. Yeah.
Sawa. Umezungumzia.